Mimi ninaitwa Tina Timan kutoka wilaya Ngorongoro. Leo hii nataka kuongea juu ya ukeketaji au circumcision. Kama mama ambaye anatoka kwenye jamii ya Kimasai. Ukeketaji sio, of course ina matatizo mengi kwa sababu ukikeketwa unaumia sana. Wengine wanapoteza maisha kwa sababu ya kupoteza damu na unapata kinonda ambayo ni kubwa sana. Kwa hivyo kama mwanamke au kama msichana ina madhara makubwa. Lakini mimi bado nasema hata sio hilo madhara inatokana na kukeketwa ndio shida. Ni ile dhana ya jamii husika, kwa sababu mimi kama mama msichana wa Kimasai nisipokeketwa alafu nikaja nikapata mimba, yaani jamani, ni mbaya sana. Ni mbaya sana kwa mila yetu. Mwanamke ambaye hajakeketwa alafu akapata mimba, siku na saa pengine uende uzae hospitalini, hakuna mama anaweza akakushika damu yako. Damu yako ni chafu, damu yako ni mbaya, damu yako ni nuksi kabisa. Alafu hiyo ni moja. Kwa hivyo kwenye jamii unabaguliwa kwa sababu bado hujatoka kwenye usichana kuwa mama. Ile transaction ya kutolewa, unajua ukiketwa ndio inakutoa kwenye kuwa mtoto kwenda kuwa mama sasa, kama mama ambaye anatambulika kwenye jamii. Kwa hivyo sasa hiyo ni madhara moja yapo kwamba hakuna mama anaweza akakushika damu yako kwa sababu damu yako ni unclean, ni kama kasi. Kwa hivyo hiyo ni moja, na hiyo itakukula maishani mwako yote, na hata kama mara nyingi wanakuja kukuketa siku na saa ambayo ni hatari sana. Alafu kitu kingine ambayo ndio mbaya kuliko kila kitu, mtoto uliomzaa kama ni mvulana hawezi hata siku moja kwenye maisha yake yote akachaguliwa kama laigwanani. Kwa mfano, unaweza toka kwenye ukoo ambaye vijana wa ukoo hii wanakuwa malaigwanani. Malaigwanani ni kiongozi wa mila. Hawezi kuchaguliwa mtoto wako kwa sababu gani? Kwa sababu mama yake hakukeketwa. Mama yake hakukeketwa. Kwa hivyo anaambiwa wewe, wanasema kwa Kimasai andapai. Wewe mtoto andapai unaenda wapi? Kwa hivyo hawezi kuingia kwenye mila zetu. Mvulana wa mama ambaye alizaa kabla hajakeketwa hawezi kuingia kwenye kitu chochote kwenye mila yetu. Kwa mfano kuwa kiongozi au kwa kuchaguliwa hata kwenye uchaguzi wa kura za kawaida ya serikali kama kuwa diwani au mbunge au whatever, hawezi kuchaguliwa kwa sababu ametoka kwenye mama ambaye ni unclean, sio msafi, ana laana. Kwa hivyo na hata huyo mtoto, hata huyu bibi ambaye huyu mama ambaye hajakeketwa, wajukuu wake watachukua tu, wale wanaume watachukua tu hiyo tatizo hiyo hiyo maishani mwao, watakuwa naambiwa tu wewe ni mtoto wa nani? Wa mama ambaye hajakeketwa, mtoto wa ndapai. Kwa hivyo angalia inavyoleta matatizo ya saikolojia kwenye kisasi ambaye hawana hata hawahusiki na ile tendo. Kwa hivyo tatizo sio kukeketwa, tatizo ni matokeo yake kwako kama mama, kwa watoto wako, kwa wajukuu wako. Hiyo ndio mimi naona kama ni tatizo kubwa sana. Kwa hivyo mimi naona, mimi nitaweza kusema ni mambo mawili ndio inahusika kwenye ukeketaji. Moja ni wewe kutoka kwenye utoto wako kuingia womanhood, kuingia kuwa mwanamke, na hii ambayo unasaa sasa watoto ambayo watakuwa kwenye maisha yao watakuwa matatizo. Kwa hivyo mimi nataka nitoe, je, tutafanyaje sasa? Mimi nafikiri njia kubwa sana ni sisi kama jamii ya Kimaasai, wanaume na wanawake, kukaa chini kabisa na kukubaliana kwamba kumbe hata mwanamke ambaye hajakeketwa ni msafi, hana laana. Kwa hivyo kama tukikubaliana wote kwamba huyu mama hana laana na tukubali wote kama kabila, basi hata wanawake wasipopitia tena kwenye ukeketaji wataweza kuishi maisha mazuri bila matatizo yoyote, na watoto wao watakuwa wazuri, kwa sababu kila mtu amekubali kwamba hakuna tatizo, kumbe ni mambo ya kawaida. Lakini kama hatutakaa chini kama jamii tukubaliane wote kwamba sasa sisi kama Wamasai, hii ni kati ya vitu ambayo wanaume waliweka kwenye ile Box ya jinsia. Unajua kuna ile box ya ile mila zetu ambayo hii ni mbaya, hii ni nzuri, hii ni whatever. Tukisipotoka kwenye hiyo dhana, tusipotoka kwenye hiyo fikra, tusipobadilika, basi hakuna namna utaweza kusema eti msichana fulani asikeketwe. Kesho kutwa bahati mbaya akaenda kujifungua, alafu akajifungua ndani ya wanawake wa Kimaasai ambaye wamekeketwa, hawatamsaidia, anaweza kafa hapo. Kwa hivyo mimi nafikiri hii ni swala la jamii kuamka sasa na kusema jamani, hiyo ilikuwa ni ya miaka iliyopita, sasa tuko kwenye karne mpya na tumekuja kugundua kwamba mbona haina tofauti yoyote, mwanamke asipokeketwa haina shida yoyote. Kwenye hii kikao chetu cha kina mama ambayo ina ujumla wa rika zote, rika zote wamo hapa. Mimi nafikiri hii ni alafu wanatoka kwenye wilaya tofauti tofauti ndani ya nchi ya Tanzania, wanatoka kila mahali. Kwa hivyo mimi nafikiri kwa sababu wanawake wamechanganyikana hapa kwa rika zao na kwa sehemu wanayotoka, mimi nafikiri ni message mzuri sana hii. Ni kikao hii itatuma hii message, hii salamu au whatever, hii ujumbe itatuma ujumbe kwa jamii nzima, kwa sababu wakina mama leo wakienda Ngorongoro wataanza kuongea na ndugu zao wa karibu karibu kwamba jamani, bwana mimi tuliongea hii kitu na tukaona tutafute namna ya kupata mwafaka. Anayeenda Morogoro atafanya hivyo, anayeenda Chalinze hivyo, Longido hivyo na Simanjiro hivyo. Kwa hivyo mimi nafikiri ni njia moja nzuri ya kusambaza hii ujumbe kwenye mikoa yote ambayo Wamasai wamo.
Ushauri huo umetolewa wakati wa kongamano la wanawake wafugaji, wakulima na waokota matunda wa jamii za pembezoni wenye lengo la kuibua changamoto wanazokutana nazo kwenye maeneo yao ili wasiachwe nyuma kwenye maendeleo.
Hakuna jambo zuri kama kujisemea mwenyewe matatizo yako kuliko kusemewa na mtu. Kweli sio kweli? Kwa hiyo nyinyi kama mtaingia kwenye ngazi mbalimbali za uongozi, ina maana kina mama tutakwenda kujitetea wenyewe. Tunatamani kuongeza ushiriki wa wanawake katika ngazi mbalimbali, kwa maana ya kwamba kina mama wasimame na kujisemea wenyewe. Lakini sio ushiriki tu, kwa sababu hapa ningeweza nikauliza, ukauliza mtu hapa akakwambia mimi kule balozi, mwingine akasema mimi nimetoka kule ni diwani, lakini mwingine akasema mimi labda nina cheo fulani, si ndio eh? Sasa sio kushiriki tu kwa maana ya kuchaguliwa na kukaa pale alafu ukifika kwenye kile chombo unakaa kimya. Hapana. Kwanza unatakiwa kuingia katika uongozi, lakini unapoingia katika uongozi, wewe kama mwanamke majukumu yako ni majukumu gani? Nini unapaswa kuzungumza au nini unapaswa kuchangia katika ile ngazi ambayo umepata ya uongozi? Kwa sababu usiingie tu katika madaraka. Mimi nimeshaona kule vijijini wakina mama wengi wameingia kwenye kamati mbalimbali. Atakwambia mimi niko kamati ya ardhi, mimi niko kamati ya ujenzi. Lakini akishafika kule ndani ya kamati, maamuzi yote yanayopitishwa ni baba anapitisha. Mama yuko pale kama picha, yuko pale kwa ajili ya kutimiza akidi. Kwamba kwa sababu wameshasema kwamba sheria ya kamati lazima mwanamke awepo ndani, si ndio? Kwa hiyo mwanamke anachukuliwa anawekwa pale kama picha, lakini hachangii chochote. Sasa tutasema hapo huo sio uongozi. Mwanamke anayejitambua na kiongozi anayejitambua, mbali na kuchaguliwa wewe kuingia ndani ya kamati, unapaswa kujua hii kamati majukumu yangu ni gani. Lakini wewe kama umechaguliwa kama diwani, utambue kwamba hii nafasi yangu kama diwani, majukumu yangu kama diwani ni gani? Napaswa kushiriki vipi? Napaswa kusimamia vipi? Nitamsaidiaje huyu mwanamke mwenzangu ambaye nimemwacha huko kijijini, ambaye naye anahitaji pia kusaidika? Si ndio? Masuala ya ukatili wa kijinsia mnayasikia, bado yamechachamaa ndani ya jamii, tena yameendelea kwa nguvu kubwa sana. Wakina mama wanaendelea kunyanyasika. Sasa wewe ambaye utabahatika kupata nafasi hata ya kuzungumzia masuala ya ukatili, je, ujiulize swali, umeweza kumsaidia mwanamke mwenzio ambaye umemwona amenyanyasika ndani ya jamii? Tuachane na zile mila na desturi za kusema kwamba nikienda, kuna watu wameshatishiwa, naambiwa ukienda kushtaki polisi tunakutenga. Au hata kama mwingine amebahatika amefika kule polisi, Mnakwenda kule polisi, mnaanza kuomba, mnaanza kubembeleza kwamba tunaomba kesi ifanye nini, irudi. Mkiitwa kwenda kutoa ushahidi, mashahidi hawaendi, wanasema nani aende? Kwa hiyo hiyo inasababisha masuala ya ukatili wa kijinsia ndani ya jamii yetu haitakwisha. Tunasisitiza sana swala la kila jamii kuwa na mila na desturi zake, lakini tufike mahali tuangalie kuna mila na desturi sasa hivi zimepitwa na nini, na wakati. Ile mambo ya kusema tunamaliza kinyumbani ilikuwa zamani, sio sasa hivi. Sasa hivi kuna magonjwa mengi yameingia, kuna mambo mbalimbali ambayo yameingia hapo katikati. Tukianza kusema kila kitu sasa tunamaliza nyumbani, hivi ikitokea huyo mbakaji aliyembaka ndugu yako amemwachia na magonjwa. Kuna swala la mirathi la kusema kwamba kwa upande wa kwetu huku kaskazini wanasema mwanamke haruhusiwi kufanya nini? Kurithi mali hasa ya mzazi, si ndio eh? Unakuta kwamba wewe unaambiwa wewe ni mwanamke tu, mwanamke hana kitu hapa, hana kipande chochote. Kwa hiyo anayetakiwa kurithi ni nani? Ni mwanaume. Lakini tuangalie katiba ya nchi inasema nini kuhusiana na masuala ya ardhi. Katiba ya nchi inasema nini kuhusiana na haki za binadamu? Kwenye katiba kunasema binadamu wote ni nini? Ni sawa, si ndio? Lakini tukirudi huku tunaanza kuangalia mila na desturi, tunasema mwanamke hana haki ya kumiliki ardhi. Tuangalie mila zipi ni nzuri tuzibebe tuondoke nazo, si ndio eh? Lakini zile ambazo bado zinamkandamiza huyu mtoto wa kike, tuangalie jinsi gani ambavyo kwanza umefika wakati wa kuzisemea ili tuziache. Tumtetee huyu mtoto wa kike aweze kusonga mbele. Tumtetee huyu mtoto wa kike aweze kuwa kiongozi siku moja, akasimame aweze kusemea jamii yake. Ukikaa na kina baba wa Kimasai ukizungumzia swala la ukeketaji, wanakwambia wanawake wenyewe ndio wanataka kukeketwa. Yaani nyinyi ndio mnashtakiwa sasa hivi kwamba wao wako tayari kuondoa mila ya ukeketaji, lakini wakina mama mmekataa, na nyinyi ndio wa kwanza mnajinyanyapaa nyinyi kwa wenyewe, mkijua mwanamke mwenzenu hajakeketwa, hata akifika kuchota maji anasema hicho kisima kichafu, kachota maji mto mwenye nini, ambaye hajafanya nini, hajakeketwa. Uongo? Sasa tuangalie, kuna mambo mengine sisi wenyewe wanawake tusiwasingizie wanaume. Si mmemwona Bwana Timothy amesimama hapa? Timothy ni kabila gani? Si Masai? Mmeona jinsi anavyotetea kina mama? Sasa nyinyi mkisema kina baba anatukandamiza, kuna sehemu nyingine sio kweli. Kuna sehemu tunajikandamiza wenyewe. Kuna mambo sisi wenyewe wanawake tunaona ni sifa kuyaendeleza, lakini kila siku tunasema wanaume wa Kimasai wabaya, lakini inawezekana sio wanaume wa Kimasai, ni sisi wenyewe wakina mama. Tukae chini tujadiliane, tuone lipi zuri na lipi baya, tuache kunyanyapaana. Oh, huyu hajakeketwa haruhusiwi kula chakula na sisi, huyu hajakeketwa so haifai. Hata ikitokea mtoto wa kiume wa Kimasai kaenda kaoa mwanamke kutoka nje, anasema hiyo mwali si tena, mnaipa na jina, si ndio? Haijakeketwa, kwa hiyo inakuwa na jina. Semeni wenyewe mnamhitaji eh? Ndavai, si mnaona? Kwa hiyo inafika mahali wanaona kwamba hakuna haja, bora tu niamini kakeketwa ili niache kufanya nini, kunyanyaswa. Lakini madhara ya ukeketaji mnayajua, na tunasema kila siku, tumeongea kwamba zamani wakina mama kuna baadhi ya mila tulikuwa tunazifanya kwa sababu ilikuwa hakuna hospitali za karibu. Tulikuwa tunazifanya kwa sababu kulikuwa na huduma fulani za msingi msingi hakuna, na ndio maana zilikuwa zinafanya. Kweli sio kweli? Mfano, mwanamke mjamzito zamani alikuwa haruhusiwi kabisa kubeba mimba na kuzaa mtoto aliyezidi kilo 3, si ndio eh? Kwa sababu kulikuwa hakuna hospitali za karibu, masuala ya operation unayasikia kwenye bomba. Kwa hiyo walikuwa wanaogopa kwamba mtoto anapokuwa mkubwa tumboni, matokeo yake mama anaweza akashindwa kujifungua na akafariki, si ndio? Lakini sasa hivi kuna kila vituo, kila hatua, kuna karibu kuna zahanati kila kata.
Kwa hiyo ile hadithi ya kusema baba ndio ale kidali, mama akale utumbo, alafu ukiwa na mimba usile mayai kwa sababu unakatazwa, kwa sababu ni wanasema ni mila, ilikuwa wakati huo kwa sababu walikuwa wanaogopa, kwa sababu wanasema mtoto akiwa mkubwa utamtoaje, si ndio? Lakini sasa hivi mama mjamzito akitamani mayai apewe, mama mjamzito ametamani kula nyama afanye nini? Apewe. Tuache zile mila ambazo zinaendelea kumkandamiza nani? Huyu mwanamke. Lakini na lingine la mwisho kabisa, wakina mama tupendane. Hatupendani sisi wenyewe kwa wenyewe tunanyanyasana. Mimi nimesimama hapa naomba kura, kina mama kura mtanipa, mnanong'onezana huko. Huyu tukimpa kura sana tuchukulia ume zetu. Huyu tukimpa kura kwanza anauliza kwanza kaolewa. Wakina mama tupendane, hakuna watu wengi kama kina mama. Kina mama tukiamua kumchagua mwanamke mwenzetu tunaweza. Tunaweza hatuwezi? Lakini tunafika mahali mnaanza kuchagua Bwana Juma, tukamchague Juma tuachane na Sara. Sara ni mwanamke, tukimchagua ataringa sana. Sara tukimchagua atafanya hivi, si ndio? Kwa hiyo mnaamua kupeleka madaraka kwa mwanaume kwa makusudi kabisa, wakati mnajua kabisa huyo Sara anayegombea ana uwezo vizuri tu.
Eric Mlecha, polisi jamii mkoa wa Arusha, amesema kutokana na kutokuwa na uchumi imara kwa wanawake kunachangia kufanyiwa ukatili, kwani kesi nyingi ambazo huwa wanazipata ni za wanawake ambao hawajishughulishi na kazi yoyote.
Angalia hili kongamano ambalo limeitishwa hapa na hao washirika, sisi polisi kwa kweli na sisi tuendelee kutoa elimu zaidi kwa wanawake, hasa waendelee kujikomboa kiuchumi, kwa sababu wakijikomboa kiuchumi hii itasaidia sana kupunguza masuala ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu ukiangalia chanzo kikubwa, mwanamke anakuwa ni tegemezi katika familia. Kisha kuwa tegemezi katika familia, anategemea kila kitu alete mwanaume, mwisho wa siku anakuwa kama vile mtumwa. Lakini kama akijikomboa mwenyewe kiuchumi, akawa na vyanzo vyake vya kiuchumi, sio rahisi kuja kunyanyasika, na atakuwa na uwezo wa kuchangia chochote katika familia ile kuliko kumtegemea mwanaume tu peke yake. Na hiyo itapunguza sana ule utegemezi na kunyanyasika kwa mwanaume. Sababu ukiangalia chanzo kikubwa cha watu wanaokuja pale dawati, ukiangalia wanawake ni wa nyumbani, tofauti na wanaume ambao wanategemea kwamba waletewe kitu chochote ndio waweze kufanyaje kuendesha maisha. Lakini akiwa na chanzo chake cha uchumi ambacho kinamuingizia chochote, sio rahisi kuja kunyanyasika namna ile, kwa sababu anakuwa na maamuzi mengine kwamba nanyanyasika na wakati na uchumi wangu, anaweza hata akavunja ndoa akaenda akafanya maisha yake tu vizuri, tofauti na sasa hivi kutegemea kila kitu kwa mwanaume. Kwa hata kubali tu kukubali manyanyaso anayopewa na mume wake, kwa maana kwamba anategemea kila kitu kutoka kwa nani? Kwa mwanaume.
Naitwa Nalemuta Mwisan, nafanya kazi PWC na pia naratibu masuala ya haki na uongozi wa wanawake katika shirika la PWC. Na leo tuko hapa tukiwa na kongamano la wanawake wa kifugaji, wafugaji na wakulima pamoja pia na wakusanya matunda. Na leo ni kongamano la wanawake ili kuweza kuibua masuala mbalimbali ambayo wanawake wanakutana nazo huko vijijini, na wakati mwingine wanakosa pa kuripoti au pa kutolea sauti zao. Na leo tuko kwa ajili wao waibue changamoto wanazokutana nazo ili tuweze kujua ni namna gani tunaweza tukapeleka masuala ya wanawake na ajenda mbele ili kuepusha wanawake wa kifugaji au wakulima na wafugaji kuachwa nyuma katika masuala ya kimaendeleo. Lakini pia kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tunatokomeza ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, ambayo imekuwa ni janga kubwa, na mradi huu unasimamia hilo swala kwa 100%, hasa masuala ya ukeketaji, masuala ya ndoa za utotoni, masuala ya kulazimisha ndoa za lazima, na tunaendelea kufanya utetezi kuhakikisha kwamba tunatokomeza iishe au ipungue kabisa. Na tuko wilaya, mradi huu iko wilaya 4 ikiwa ni Longido, Simanjiro, Monduli na Ngorongoro. Na tuna mabaraza 110 ambao mradi huu una ufadhili ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuhamasisha jamii kuacha zile mila ambazo zimepitwa na wakati na kueneza zile ambazo ni mazuri, lakini kuhakikisha kwamba haki ya mwanamke inaheshimiwa.
Pili ni kuhakikisha pia kwamba mwanamke anatambua nafasi yake na kuweza kufanya utetezi binafsi hasa kwenye umiliki wa mali ikiwepo ardhi na pia kuingia kwenye ngazi za maamuzi. Tunaamini kwamba mwanamke anapokuwa kwenye sehemu ya maamuzi, hata wanawake wengi masuala mengi yao yatakuwa pia yamefikishwa. Kwa hivyo mradi huu unalenga kufanya hilo swala la utetezi na kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto wa kike.
Kwa upande wake, afisa jinsia kutoka shirika la Pingos Forum Nailejileji Tipap amesema bado jamii hizo zinakabiliwa na mila na desturi kandamizi ikiwemo ya ukeketaji, hivyo elimu zaidi inahitajika.
Naitwa Nailejileji Tipap, natokea shirika la Pingos Forum. Mimi ni afisa jinsia, na katika kongamano hili tumekusanya wanawake kutoka maeneo mbalimbali ambao wengi lengo lao wamekuja hapa ni kama tunatengeneza vuguvugu la wanawake kuelewa na kutambua haki zao za msingi. Tukijaribu kuangalia katika jamii hizi za asili ambazo tunafanya nazo kazi, bado kuna mila ambazo tunaona zinaendelea kumkandamiza mwanamke na kumnyima yeye kufika katika ile usawa wa kuingia katika maamuzi mbalimbali. Moja ya mila ambayo imekuwa changamoto ni mila ya ukeketaji. Bado ipo katika ukubwa sana kwenye jamii na wanawake na wasichana wamekuwa wahanga namba moja kwenye hilo. Na katika hili wanawake wanapitia changamoto nyingi katika masuala ya afya na mengineo. Lakini pia kuna swala la uongozi. Bado kuna hulka ya wanawake kuona bado wao hawana nafasi ya kugombea katika ngazi zozote. Lakini tofauti tu na hilo, hata uwasilishaji wa matakwa yao katika platform mbalimbali, katika ngazi ya kijiji, katika mikutano ambayo ipo katika jamii, bado wanawake wananyimwa kutokana na zile mila ambazo bado zinawafanya wao kuwa hawana sauti katika jamii. Kwa hiyo katika kongamano hili tupo kwa ajili ya kumwezesha yule mwanamke kujua kwamba hana haki ya kusimama kuomba nafasi yoyote, lakini sio kuwa tuna nafasi, lakini pia kuchangia, lakini pia kuachana na mila ambazo bado zinamnyima yeye haki kama mwanamke.
Naitwa Neema Michael, natokea shirika la Ujamaa CRT. Sisi kwa mradi huu wa M1, masuala ambayo tumefanya kwanza, tumefanya kuunda mabaraza ya haki na uongozi wa kina mama, ambapo tumeunda mabaraza 30, mabaraza 15 wilaya ya Simanjiro, mabaraza 15 wilaya ya Longido, na pia kuyajengea uwezo mabaraza ambayo yalikwisha undwa kwa miaka iliyopita, mabaraza 25, mabaraza 12 Simanjiro na mabaraza 13 wilaya ya Longido. Na tunaona changamoto kubwa ambayo tumekumbana nao, mwamko wa wanawake kujitokeza katika mikutano mikuu, ambapo tunatamani katika mradi huu hamasa yote ambayo tumefanya ya haki ya mwanamke, wanawake pia watambue kuwa kuhudhuria katika mikutano mikuu ni haki yao ya msingi, na sio kuwa mikutano mikuu ni haki ya wanaume tu. Hapana, tunatamani wanawake wa kifugaji wajitokeze katika mikutano mikuu, na sio kujitokeza tu kujaza kora, ila pia wajitokeze katika kutoa mawazo yao, ili mawazo yao pia yaweze kufanyiwa kazi na waweze kuwa kwenye vyombo vya maamuzi.
Tunaomba mkazingatie haki za wanawake, mkatae ukatili wa kijinsia, mkatae ukeketaji kwa watoto wa kike, mkatae unyanyapaaji kwa wanawake, na wote tupase sauti kwa kusema wanawake wote wanaweza.
Asanteni sana kwa kuitikia wito wetu kama Pingos, UCRT pamoja na PWC. Tumekuwa pamoja na nyinyi, mmekuja kutoka maeneo mbalimbali, lakini lengo letu ilikuwa tuwezeshane kama wanawake na kuanzisha vuguvugu wenyewe ili kumkomboa mwanamke na mtoto wa kike.
Kama wenzangu walivyotangulia kusema, naombeni mkaende kutendea kazi hizi mijadala zote ambazo tumezisema. Tunatarajia kwamba baada ya muda mfupi jamii za wafugaji watatokea kabisa kuwa jamii za kipekee kwa kuwa na wanawake wengi katika ngazi za kutoa maamuzi. Yaani hiyo ndio tamaa yetu. Na Masaini wanasema meathai Meetae enkang' nemetii enkitok. Hakuna boma lisilo na mwanamke.
Kuwashukuru mashirika yote matatu walioweza kusimama na kutuwezesha na kutunoa, maana hapa tumenolewa, si kweli? Basi naomba Mungu wa mbinguni awabariki wote kwa elimu mliotupa. Msiendelee, msituache, bali muendelee kuwa pamoja nasi siku zote. Mtakapopata nafasi ya pekee, basi mkumbuke wakina mama.